Jina kamili naitwa Hamadi Said Mbwana, mzaliwa wa wilaya Micheni katika kijiji cha Mjini Wingwi. Kwa hiyo kiufupi nipo kuelezea yani matukio mafupi yaliyotokea kwa muda huu. Ilikuwa huyu marehemu aliyefariki hivi saizi, mimi ni mandogo yangu kabisa, mzaliwa na mama, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mimi niko katika mida yangu, yani harakati zangu za kuja kusalimia, lakini naja kufika tunakuta tayari, yani bila kujua minzi yoyote inayotokezea, namkuta tayari ananing'inia kwenye kitanzi kashajinyonga. Lakini shoti sijaona kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka akajinyonga, lakini kutokana na ule muda mrefu tuliokuwa nao ya kuwa anapenda sana kupanda juu. Kwa hiyo naamini kwamba alipanda juu kutumia kamba yake akajinyonga, kwa sababu tayari alikuwa ashaathirika kisaikolojia muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto zake, tulijitahidi kukaa naye kwa muda mrefu chini ili kujua, lakini ndo hivyo maisha yanakwenda na kubadilika. Tangu juzi ilikuwa hali yake iko fresh. Kwa hiyo hatujakaa naye vile karibu kiivo kujua hivi nini, lakini tumeona kama tayari hali yake isharudi katika uzima kidogo. Kwa hiyo inakuwa kwamba vile kukaa naye karibu just tunakuja kumpa chai, yani nakula ndo kama hivyo. Lakini saizi kwa bahati mbaya nakuja tu namkuta ananing'inia na kamba. Yani ndo hivyo bila kutegemea, kwa sababu ilikuwa hali yake sio mbaya kiivo, kama mida karibu karibu kaja kala fresh, lakini sio kwamba alikuwa tayari kwamba yani yuko hali mbaya kiivo. Ni hivyo kuwa yani ni matakwa ya Mwenyezi Mungu ashalolipanga haliepukiki. Alipanga kwa kifo chake kitokee katika condition kama ile pale, na ndo kimetokea. Kwa tunasema alhamdulillah iko fine. Yani kuolewa kashaolewa, lakini anaishi mwao, anaishi na mzee wake. Lakini ndo hivyo mzee wake, kwa sababu mzee wake mwenyewe hajiwezi tena, kwa hiyo lazima apate mtu wa kumpiga kampani. Kwa hiyo alikuwa anaishi na mzee wake kifupi wa kiume, mama hana tena. Kiufupi athari yake kubwa ni kwamba tayari kama akili alikuwa haipo tena. Kiufupi kama kisaikolojia tayari kashaathirika, kwa sababu mtu mwenye aliyekuwa ni mzima hawezi kukaa hivi nitajinyonga nini, hatimaye ndo ametokea. Kwa kiufupi, na tushafika hospitali mbalimbali, tunakutia kama mgonjwa kashaathirika kisaikolojia, akili yake haifanyi kazi vizuri. Yani ilikuwa baadhi ya muda mambo kama yote mawili yanatokea. Kwanza baadhi ya muda ni mgonjwa, lakini huo ugonjwa wake sio common kama ni anaugua tatizo fulani. Kiufupi tu ugonjwa wake uliandago sana kwenye akili. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo in short. Sio kwamba aliathirika direct, lakini ni mgonjwa kwamba tuseme maybe anaugua kitu fulani kitu fulani, ilikuwa hana. Kwa muda mrefu pale ambapo kwa maradhi yake yanakuja juu, anawaza matukio kama hayo hapo kwamba mimi nitahakikisha nitajiua, nitahakikisha nitajiua. Lakini ndo tunajitahidi kukaa naye karibu, lakini ndo hivyo Mungu akishapanga huwezi kuepuka hali yani ndo imetokea hivyo. Imetokea amejiua. Yani kwa muda wa kuugua matatizo yake sasa ni takriban miaka 2 kwenda mbele, na jitihada zaidi tulizochukua si kuhakikisha kwamba anaepukana na jambo hili hapa, ni kujitahidi kukaa naye karibu, kwa sababu ndo tunamuona tayari saizi huyo anaandago matatizo. Kwa hiyo tumejitahidi kukaa naye karibu sana, lakini ndo hivyo Mungu akishapanga huwezi kuliepuka. Alipanga kifo chake kitokee katika hali kama ina kimetokea kifo.